Kila mtu wa kuoleka aoleke, si ndio? Wenye wanaoleka wafanyaje? Na wenye bado tunahangaika tufanyaje? Kuna mtu ananiuliza yangu ama? Aniulize tu. Lini? Ha? Sijasikia? Ati yangu ni lini? Sasa tumeona, umesikia gadi nani? Acha nianzie hapo. Nieleza sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. So madam amesema tumuombee wapendwa na anajua chenye anasema. Marriages is not easy to establish, although it was started by God. But the enemy has perverted marriages. Chukua statistics zetu hapa 20 years and above, utakwambia mimi nimeoleka na 30 years. Nipateko kazi kidogo, nijengee baba yangu sijui nini. Sasa watu hata wadhamini sana marriage. Kwa sababu wapendwa. Lakini tutaomba Mungu maana mtaoleka tu, sikuwa na wasiwasi. Lakini cha msingi bora kuwa mwaminifu, si ndio wapendwa? Unajua sasa tukule keki na muachane tena. Ndio tunasoma Luka. Tupatie Luka tuone. Tuanzie Luka hapo kwanza. Basi tusome 12. Tusome wapendwa, kwa hiyo then the 12 karibu. Then the 12 summoned the whole company of the disciples and said, "It will not be right for us to give up preaching about God to wait on tables." Tumekuwa tukijifunza kuanzia Jumatatu na yenye inasema it will not be right for us to give up preaching about God to wait on tables. Since Monday. Na tunashukuru aliyonitangulia, that is William, for the 5 days. Sio rahisi wapendwa. Are we together, my dear friends? Jana tulipata Jackson. Na pia si rahisi wapendwa. Mimi nimekuja tu kutoa maelekezo machache tu because everything was preached yesterday and some days back. In fact, you can clap for them. Tuwapigie makofi hapo kidogo. Sasa hebu twende tuna hiyo. Hiyo ni gani? Hiyo ni Luke. So you can read some. For which of you wanting to build a tower doesn't first sit down and calculate the cost to see if he has enough to do what? To complete it. Tupatie hiyo, that is 6:4, so that we join with this one, and then I give you the topic of the day. We are still under, we cannot leave the word of God and serve tables. That's what we are discussing about. Tutaimalizia jioni saa 1. What shall be discussing in the evening, the preacher will be talking about the power of the word of God. So purpose to attend, that is 7 up to 8. Inaweza pata maelekezo mengine pia uyafurahie. Tusome 4. But we will devote ourselves to prayers and to preach the ministry. So ukiangalia 2, it is a suggestion. Ukikuja 4, it is a decision made. Bwana asifiwe. Umeona 2? Take us back to. Inasema they were suggesting to the other people that we cannot. Bwana asifiwe. You can go back to 2. Yeah, KJV inasemaje? Then the 12 called a multitude of them disciples unto them and said, it was a suggestion. Hawakuwa wameamua. Bwana asifiwe. So ilikuwa tu wanatoa, wanasema kwa wao wanajiona it is not a reason that we should leave the word of God and serve what? So they were reasoning with them that it is not good for we the 12. Bwana asifiwe. Ukiendelea hapo chini tukifika 4 wanafanya uamuzi. So they made a decision. Give us 4. Now 4 inasemaje? But we now the 12, isn't it? Bwana asifiwe. Ama Kiingereza inamaanisha nini? But we will give ourselves. Who are those people? The 12 disciples. Bwana asifiwe. So the 12 disciples decided now they will give themselves not once, but continually to prayer and to the ministry of the word. That's how the life is. Until you come to a point of making a solid decision, you'll always live somebody's life. Bwana asifiwe. Usipofika mahali pa kufanya uamuzi, utaishi maisha ya wenyewe. Na hakuna kitu kibaya kuishi maisha ya wenyewe kwa sababu utang'ang'ana sana. Bwana asifiwe. Tuko sawa wapendwa? Sasa niruhusu nikazungumzie kidogo tu kwa dakika chache count The cost. Count what? The cost. To count the cost kwa Kiswahili sijui inamaanisha nini? Kuhesabu gharama ama nini? Yeah. Sasa kuhesabu gharama ndio shida. Everybody from this chair up to the last chair, everybody has very good ideas to succeed. Kila mtu ako na maono. Wapendwa, tukifunua tu vichwa, mtu aniletee shoka nipasue pasue hivi, utapata maono mazuri mazuri. Ambia jirani mazuri mazuri. Tujaribu kumwambia wapendwa, tumuonyeshe maono mazuri mazuri. Hiyo simeenda kwa walimu wapendwa. Unajua walimu ni katuni katuni hivi, sio wapendwa? Kila mtu ako na maono ya kufanikiwa. In fact, kuna mwenye ameweka beti, amengojea tu hivi. Ameweka beti. Jackpot. Na unajua amesema nini akipata milioni 2 number one. Sijui atafanyaje, but hayo ni maono, si kwa ubaya. Everybody has good plan to succeed, but until we reach at the point of four that we, so you decide yourself to be I mean. Haya, tuendelee. Hapo chini 5. You see, vile waliamua tu, now what happened after the decision? Give us five. And the same pleased what? Tusome kwa pamoja wapendwa, ni baada ya asubuhi. And the same pleased the whole multitude, and they chose Stephen, a man full of faith and of Holy Ghost, and a Philip, and a Prochorus, and a Nicanor, and a Timon, and a hiyo ni hivyo, and a Nicholas. Hao wote 26. 26 wapendwa, 6. Harakisha hiyo majina imetushinda bwana. Whom they set before the apostles. Wait first, wait first, wait first. Unaenda wapi na bado hapo? Wait first. Hayo majina ni saba. What was the idea? We 12, we shall continually pray and preach the word of God. So bring us those who can do what you wanted us to do. So wao wanajitenga kuendelea kwenda kwa makusudi yao, wakasema haya, tuletee wenye wanaweza anza kugawa mikate. Wakachagua majamaa wangapi? Saba. Angalia walianza na jina gani? Walianza na jina gani? Huyo Steven hakuenda kugawa mikate. Tupatie seven utaona. Seven. Hapa hivi wameombewa. Seven. And the word of God increased. Nani walipreach hiyo neno? The 12. Si ndio wapendwa? Tuko sawa? And the number of the disciples did what? Greatly. And the great company of the priests were obedient to the. Sasa baada ya kusimama kwa makusudi yako, lazima kuna kuzalisha. The result must be seen when you are on your course. Bwana asifiwe. Ama jamaa vile walianza kuhubiri Injili, wanasema na watu wakaongezeka sana. Twende, Stephen alifanya kazi gani? Endelea tu hapo chini. I think naenda tu polepole 8. Sasa hao ni the 12 disciples wamepreach the gospel, kanisa limeongezeka, watu wamepata injili, sio wapendwa? Waliochaguliwa kugawa mikate na kupatiana chakula alikuwa Stephen. Angalia Stephen sasa anafanya kazi kando na vile alichaguliwa. And I see what happened to Stephen. By the way, Stephen is the first martyr, isn't it? Tunaelewa hivyo? Haya, tusome Stephen. And Stephen, full of what? Full of faith and power, did what? Great wonders and miracles among the. Sasa aligawa chakula kweli? Yaani kugawa tu watu mandazi mbili mbili, hiyo ni miracle. Si wanasema serving the table, si? Unajua watu wanalalamika their widows. That's 6:1. Nasema and the Greeks they started murmuring about their widows. Na tunajua widows shida yao nyingi ni chakula na mavazi, sio wapendwa? Sasa wakasema sisi kama mitume hatutaweza kugawa hizo vitu. Tuchagulie watu saba wenye wako na matumaini ama wanaaminika. Stephen akapatikana pale ndani. Na huyu Stephen badala ya kugawa hizo nguo na nini, hiyo chakula wapendwa, wanasema na alifanya maajabu mengi sana. What are the miracles that you are aware? Maybe kipofu apone, sijui wapendwa. Sijui wapendwa. Mgonjwa afanyaje? Kiziwi afanyaje? Sasa Stephen alienda pale na akasema nimepata opportunity sasa ya kuleta miujiza hapa. Nyinyi mko na mashida sawa, nitawasaidia. Stephen wa pili. Na ukiangalia pale chini, Stephen aliuawa kwa sababu ya the great wonders and miracles. Bwana asifiwe. Stephen is the only man who saw heaven.
Mnaelewa kweli? Stephen aliona tu mbinguni na macho. Hao pastor wanaotanga tu, hata mimi naota. Hata pastor yako kwa yeye aliota tu, hajaona kitu. Bwana asifiwe. Pastor anakuja anamwambia, wapendwa, nilikuwa na ufunuo. Angalia ufunuo na kuona ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe. Sasa wacha niseme hivi. Twende Luka sasa. Huyu ni Yesu amekuja kwa testament, anawaambia wapendwa, ukitaka kuishi katika kusudi lako na ufanye maajabu na miujiza kama Stephen na the 12 disciples, lazima uketi chini na ufanye makadirio ya hiyo safari wapendwa. Are we together? Hata Kiingereza kinasemaje? For 1,000 miles it starts with one stick, isn't it? You cannot just wake up one of the morning na unafika Nairobi wapendwa. So unaanza maandalizi uende kwa station. In fact, kwanza utafute fare ama wakutumie fare na ukule, si hoja. Cha msingi umefika Nairobi, si wapendwa? Are you together? Tupatie hiyo 20, tupatie 14:28. Look at sawa. For which of you intending to build a tower sit not down first? So there is what we call sitting. Sitting biblically, it means you have just to get some calm moment to reflect upon your life. Unajua huwezi kupiga mikakati ukitembea, si unakaa chini unaanza kuweka mikakati, ndio wapendwa. Yesu anasema you have to sit down first and do what? And count the cost. Whether you have sufficient to finish it. Tuendelee tunayo mpaka 33. Give us 29. Why? Lest haply after he has laid the foundation and is not able to finish it, or that behold it began to do what? To mock him. These have been our prayer point from Friday. Ya kwamba utaanza safari hiyo